Katika kilo 60 mtu huyu akibonyeza on inasoma kilo 50.7, anaiba kilo 9.3. Katika kilo 80 akibonyeza on inasoma kilo 67.7, anaiba kilo 12.3. Mpaka kufikia jana, kwa takwimu tulizozipata, jumla ya kilo 998,967.7 zimeibwa kwa wakulima na hawa viongozi wa AMCOS.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa mimi nimesema hivi, uniletee polisi hapa. Kitaitwa chama kimoja baada ya kingine. Haya mambo ni lazima yakome. Na TAKUKURU hapa. Vyama vyote hivi 32. Mwenyekiti na katibu meneja wake watapanda kwenye gari ya polisi ile kesho mahakamani. Hakuna mchezo na mzaha huu wa ajabu. Polisi na TAKUKURU ni wataalamu. Kila mmoja atajitetea kivyake. Atakayeonekana hana hatia ataachiwa. Lakini hawa, na nimekuta mradi serikali na nani Dodoma. Leo leo zoezi hili. Hawa kazi yao imeishia hapa. Serikali ikaamua vitu vyote hivyo kuanzia mizani, viuatilifu, mbegu na vitu vingine vyote ilete bure. Sasa haya ni maajabu nayo watu wala sitegemea kitu cha namna hiyo. Wametokea watu wanaitwa vishoka, anakuja katibu meneja, mwenyekiti, wanaweka hiyo chipu, mmeiona wote hapa kwa takwimu ambazo tumeambiwa hapa haraka haraka. Ukipima kilo 20 inakuwa automatically imeiba kilo 3.4. Ukipima kilo 60 inaiba kilo 9. Ukipima kilo 100 inaiba kilo 15.3. Hii roho ya wizi iliyotukaa itatupeleka wapi? Sasa mpaka leo kwa takwimu kilo 6,352,200 zimeishafanyiwa masoko. Kilo 6,352,200 zimeishafanyiwa masoko. Kwa takwimu hizi za wizi zilizoonekana hapa, kuna kilo 998,977 zimeibiwa. Na nilikuwa namuuliza afisa kilimo kwamba makadirio ya mwaka huu mmekadiria kupata kilo ngapi? Anasema tumekadiria kupata kilo milioni 25 mpaka 27. Kuna kaukame kalitokea, lakini tunaweza kupata kilo milioni 25, 24 hivi, inawezekana. Sasa kama leo hata wewe mwenyewe upige kwa hesabu ya kawaida tu, kama leo masoko yameisha, pamba yameshapima kilo milioni 6.3, wezi walioiba wameshaiba kilo 998,000, mpaka kufika kilo milioni 25, unaweza ukakalkulate uone huo ni wizi wa aina gani utakuwa umefanyika. Hizi kilo 998,967 zina thamani ya milioni 599,380. Hela hiyo ambayo ilienda kwa mkulima imeibiwa mpaka kuja kumaliza kilo milioni 25. Mnaweza mkaona hii ruzuku yote ambayo serikali imeletea mkulima, amechukua mtu mmoja akaweka mfukoni. Sasa nikasema haya mambo ni lazima yakome. Nilisema mkome kuweka mchanga kwenye pamba, mkome kuweka mawe kwenye pamba, mkome kuweka maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa mimi nimesema hivi, uniletee polisi hapa. Kitaitwa chama kimoja baada ya kingine. Haya mambo ni lazima yakome. Na TAKUKURU hapa. Vyama vyote hivi 32. Mwenyekiti na katibu meneja wake watapanda kwenye gari ya polisi ile kesho mahakamani. Hakuna mchezo na mzaha huu wa ajabu. Polisi na TAKUKURU ni wataalamu. Kila mmoja atajitetea kivyake. Atakayeonekana hana hatia ataachiwa. Lakini hawa, na nimekuta mradi serikali na nani Dodoma. Leo leo zoezi hili. Hawa kazi yao imeishia hapa. Mtaenda mkabidhi leo, hata kama ni usiku wa manane, zoezi litaisha leo. Kazi yetu imeishia, hakuna cha katibu meneja hapa wala mwenyekiti. Kazi yetu imeishia hapo. Wataenda watawekwa leo watu hapa wenye nidhamu na adabu ya kuhudumia wakulima wetu. Serikali haiwezi kufanya mambo yote haya inaleta ule alafu mweke mfukoni. Yule mkulima tumpeleke wapi? Hawa walioiba, nataka hawa walioiba. Soma kimoja kimoja, walioiba anaingia kwenye nani ile. Michezo hii tukifanya, wakulima wanaendelea kuwa maskini kila kukicha.
Katika kilo 20 zinazopimwa inasoma kilo 16.6 akibonyeza on hiyo remote. Hapo katika hizo sasa kilo 20 anaiba kilo 3.4. Katika kilo 40 akibonyeza on inasoma kilo 33.6, anaiba kilo 6.4. Akibonyeza off inarudi hizi kilo ambazo zinapimwa.
Katika kilo 60 mtu huyu akibonyeza oni inasoma kilo 50.7, anaiba kilo 9.3. Katika kilo 80 akibonyeza oni inasoma kilo 67.7, anaiba kilo 12.3. Na katika kilo 100 ikitundikwa tu pale yeye akibonyeza oni inasoma 84.7. Mtu huyu anawaibia wakulima kilo 15.3. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ni kilo za pamba ambazo zimeibwa na hao viongozi wa AMCOS kwa wilaya ya Igunga. Mpaka kufikia jana, kwa takwimu tulizozipata, jumla ya kilo 998,967.7 zimeibwa kwa wakulima na hawa viongozi wa AMCOS.
Sisi tunashukuru kwa sababu tayari wametuboreshea zile mezani, hakuna cha wizi wala cha nini.
Yaani tunamshukuru Mkuu wa Mkoa wa Tabora kwa kuendelea kuwalinda wakulima wake.